Kitendo cha Wema Sepetu kujifungua mtoto kimemuibua kwa huzuni kubwa mama yake na Zuchu, ambaye kilio chake kama kawaida kimezidi kuwa kikubwa zaidi kwa mtoto wake baada ya Wema Sepetu kuweza kujifungua. Of course ni kauli ambayo alishawahi kuizungumza mama yake na Zuchu, lakini sasa hivi ni kama vile kwa upande wake huzuni imekuwa kubwa zaidi, na ameweza kuelezea kitu gani hasa ambacho kimemfanya akajisikia kububujikwa na machozi baada ya kuona Wema Sepetu ameweza kujifungua mtoto. Niko hapa kwa ajili ya kukupa hiyo update, alafu wewe mwenyewe utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho na share naye hapa kuhusu kile ambacho mamake na Zuchu ameweza kukizungumza mara tu baada ya kumuona Wema Sepetu pamoja na mtoto wake. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Sasa kama ambavyo tunafahamu, hii issue ya Wema Sepetu kujifungua mtoto imewaibua watu wengi sana, na by the way imeibuka kuwa matumaini kwa baadhi ya watu, lakini kuna wengine ambao wamelia na kujiuliza kwa sababu wamelia pia kwa muda kwa kuhusu watoto wao, pengine kutamani kupata bahati ambayo Wema Sepetu ameipata, lakini hawajaweza kubahatika. Wengine wanasema hawana matatizo ya vizazi kabisa, lakini bado imekuwa ni issue ngumu kwa wao kuweza kupata hii bahati ambayo leo hii tunaona Wema Sepetu amebahatika. Mmoja ya hao watu ni mamake na Zuchu, ambaye mpaka leo anazidi kulia kuhusu mtoto wake, kwa maana ya Zuchu, kuhusu sakata la kuweza kumletea mjukuu. And of course alihojiwaga pamoja kwenye kipindi cha Wasafi Media, mmoja ya kipindi cha Wasafi Media, akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na Zuchu, akasema anatamani sana aweze kupata mjukuu kutoka kwa Nasibu pamoja na Zuchu, yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini ndio hivyo tena, akasema ni mipango yao, kwa hiyo hajui ni lini, labda kwa sababu hawezi akaingilia mahusiano yao. Lakini finally baada ya kuona Wema Sepetu amejifungua, na yeye pia amekuja kuingiwa na ile hali fulani hivi ya kutamani at least kwamba hii bahati kwa nini isingekuwa kwa mtoto wangu Zuchu. Akajikuta anadondosha machozi na kutamani kwamba at least Zuchu basi na yeye aweze kumheshimisha, lakini hawezi kuingilia in deep kwa sababu tayari Zuchu yuko kwenye control ya Diamond Platnumz, and of course huwezi ukajua malengo yao ni yapi, lakini kama ambavyo aliwahi kusema mwanzoni, pia ameendelea kusema kwamba anatamani sana Zuchu na yeye aweze kumfanyia mama yake kama kile ambacho Wema ameweza kumfanyia mama yake kwa kumletea mjukuu katika kipindi ambacho furaha ni kubwa zaidi. Kwa upande wako tuambie, unadhani labda hii emotion ambayo mamake na Zuchu ameionyesha kwa upande wake inaweza ikambadilisha Zuchu kwa namna fulani hivi kufikiria kwamba amshauri Diamond Platnumz wafanye kitu, au ndio tuseme kwamba tusubiri kuona itakuwaje? Kwa sababu tetesi za Zuchu kwamba na mimba ni nyingi sana, lakini yote kwa yote hatujui ukweli so far. Kuna wengine wanakataa, wengine wanasema kwamba na ujauzito. Yote kwa yote acha tuone itakuwa vipi, lakini muhimu zaidi unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini, la muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.